Na Wizara ya Kitaifa ama Wizara ya Hazina ya Kitaifa kupitia kwa Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u imeandikia ujumbe Bunge la Kitaifa ikieleza kuwa marekebisho yaliyopendekezwa kwenye mswada wa fedha yatasababisha upungufu wa shilingi bilioni 200. Tangazo hili linakuja wakati majadiliano ya Bunge la Kitaifa kuhusu hatima ya mswada huo wa mwaka 2024 ukiendelea.
Hazina Kuu kupitia barua iliandikiwa Bunge la Kitaifa imetoa onyo la upungufu wa mapato kwa shilingi bilioni 200 kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Hii ni kufuatia marekebisho ya vipengele kadhaa vya mswada huo wa fedha. Ndung'u ameongeza kuwa pengo hili linasisitiza umuhimu wa kupunguza matumizi ili kusaidia ufadhili wa miradi na mipango ya serikali. Kulingana na barua ya Ndung'u, sekta muhimu zaidi ambayo itaathirika kutokana na kupunguzwa kwa bajeti hiyo ni sekta ya elimu, ambapo shule za upili za kidato cha pili zitapunguziwa shilingi bilioni 18.5. Hazina ya kaunti ya ustawishaji ya maeneo bunge NGCDF, ambao unawasaidia wanafunzi kupitia misaada ya masomo, itapunguzwa shilingi bilioni 15. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB ikipunguzwa shilingi 3.2 na programu za lishe shuleni pamoja na miundombinu ya shule zikipunguziwa shilingi bilioni 1.8 na 1.6 mtawalia. Sekta nyingine zinazotarajiwa kupata pigo ni huduma za maendeleo ya afya na mafunzo kwa madaktari wanafunzi wakikatwa shilingi bilioni 3.7, huduma za usimamizi wa vifaa zikikatwa shilingi bilioni 1. Idara ya nishati pia itapunguzwa kwa shilingi bilioni 21.7 ikifuatiwa na mamlaka ya mapato Kenya KRA ikikatwa shilingi bilioni 4.7 na Wizara ya Ulinzi ikipunguzwa kwa bilioni 7.7. Aidha, ofisi ya Rais itakatwa kiasi kidogo cha shilingi milioni 451, Ikulu ikikatwa shilingi milioni 500. Barua hiyo ya Wizara wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u ikiibua hisia kali kutoka kwa wabunge wakati wa mjadala wa mswada wa fedha bungeni. Kulingana na kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi, Wizara ya Fedha haina mamlaka kikatiba kuingilia kati majukumu ya bungeni.
We cannot and we shall not have our cake and eat it at the same time. Thank you, Honorable Speaker.
So I would want at the very least that you direct that this letter be withdrawn by the National Treasury. And secondly, to compel him to commit not to attempt now or in the future to try to dictate to this house.
Hata hivyo, kizazi almaarufu Gen Z ambacho kimeongoza maandamano kote nchini kimesisitiza kutupiliwa mbali kwa mswada mzima wa fedha wala sio kuhaririwa. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.